Mimi Baruku. Tuna tatizo la barabara. Barabara hii kipindi cha mvua huwa tunapata shida sana wakati wa kupita watoto kwenda mashuleni, sisi wenyewe kwenda kwenye shughuli zetu, wamama wajawazito wanapata shida wakati wa kwenda kupata mahitaji kutokana na hii barabara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ituangalie namna ya kutusaidia ili tuweze kupata na sisi huduma hii ya barabara katika.
Kwa ujio wako sasa, tunaamini utaenda kusukuma jitihada zote hizi ili wananchi wa mtaa huu pamoja na mitaa mingine sasa waende kunufaika na mradi huu. Wakati sasa mchakato huo unaenda kufanyika ili wananchi waweze kupata afueni katika barabara hii, niombe hata tupate kiwango cha kukwaruliwa angalau na greda, kwa sababu ukitokea kule mpaka uvuke bado changamoto ni kubwa. Kwa muda huu wakati tunasubiria, tuombe greda angalau ipite ili angalau itusaidie ili iweze kupita katika kipindi hiki.
Wamekuwa wakituambia kwamba wanalibeba, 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 mpaka leo wanalibeba, lakini urekebishaji ama utengenezaji wa barabara ni bado. Lakini kidogo kinachotutia moyo ni kwamba barabara hii iko mikononi mwao na wanakiri wenyewe kwamba hii barabara iko kwao na wataihudumia. Sasa ninachokiomba mimi ni kwamba hawa wananchi hapo wanapata shida kubwa. Ukiangalia hii culvert hapa iliyoko hapa, kila wakati tumekuwa tukirepea kwa sababu ikikatika kidogo tu barabara hii haipitiki. Huku kunakuwa kisiwa kingine na kwenda kule kwa Mrombo kunakuwa kisiwa kingine, na haswa tatizo kubwa linakuja kwa wanafunzi. Wanafunzi wakati wa shule ndio inakuwa balaa kabisa. Mvua ikinyesha hapa wanafunzi hawaendi tena shuleni.
Kwamba barabara hii imekuwa na changamoto za muda mrefu na wananchi wengi. Mimi binafsi, Mheshimiwa Diwani amenitumia message nyingi kwenye simu yangu, ukiandika jambo kwenye mtandao, cha kwanza wanakuambia nataka barabara ya Mjomba Road. Kwa hiyo tumesema leo tupite baada ya maombi yenu, Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti hapa wa serikali ya mtaa pamoja na viongozi wa chama, tumepita, tumeona changamoto ilivyo, lakini kubwa zaidi tulishaongea na wenzetu wa TARURA kuwaambia changamoto barabara hii, na bahati nzuri walishaingiza kwenye mpango wa bajeti, ikaenda mpaka bungeni na bunge tayari limeshapitisha. Kwa kazi ya kwao iliyobaki saizi ni kutangaza tu tenda, patikane mkandarasi na hii barabara iweze kukaa vizuri. Kwa utaratibu wa TARURA wameshatangaza kazi za kwanza 60%. Sasa kazi zinazofuata 40% ndani ya mwaka huu kuanzia mwezi huu wa 7, na barabara hii pia imo. Mimi ahadi yangu ni kwamba nitakwenda kushirikiana na wenzetu wa TARURA kuhakikisha kwamba mapema iwezekanavyo wanatangaza tenda ya barabara hii ili hapa tuweze kutengeneza hiyo box culvert na barabara yote iweze kuchongwa, iweze kupitika vizuri na wananchi wetu wenzetu waendelee kukaa kwenye mazingira mazuri zaidi. Lakini tuombe wananchi muendelee kutuvumilia. Serikali yenu ya Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ambayo inawajali sana. Ndio maana mara baada ya kupeleka hoja hii na yeye akatoa fedha, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndio kiongozi mkuu wa serikali na masuala yote ya maendeleo yeye ndio msimamizi mkuu, na sisi wengine huku chini tuna.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.